Habari, karibu katika MCL Matukio. Jina langu ni Ibrahim Bakari. Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF limelaani kitendo cha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuvamia kituo cha TV cha Clouds na kususia na kutangaza kususia kazi zake. Akitangaza hatua hiyo leo jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa TEF Neville Meena amesema kwa pamoja wameazimia kutoandika na kutotangaza habari zote zinazomhusu kiongozi huyo wa mkoa. Amesema utekelezaji wa agizo hilo unaanza mara moja kwa vyombo vyote vya habari hapa nchini. Pia wamemtangaza mkuu huyo wa mkoa kuwa ni adui wa uhuru wa habari.
Mkoani Dar es Salaam. Hivyo basi, TEF na DCPC tumeamua kuchukua hatua zifuatazo. Moja, tunalaani vikali vitendo vya ndugu Paul Makonda. Pili, kwa pamoja tumeazimia kutoandika au kutangaza habari zozote zinazomhusisha Makonda katika vyombo vyetu vya habari. Tatu, kwa mantiki hiyo tunamtangaza Paul Makonda kuwa ni adui wa uhuru wa habari na yeyote yule ambaye atashirikiana naye au anashirikiana naye katika kukandamiza uhuru wa habari nchini. Utekelezaji wa uamuzi huu unaanza mara moja kwa vyombo vyote vya habari nchini na utaendelea hadi pale itakapotangazwa au kuamriwa vinginevyo.
Askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima ametembelea ofisi za Clouds Media Group kwa ajili ya kutoa pole kufuatia tukio la kituo hicho kuvamiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Gwajima amewasili katika ofisi hizo majira ya saa 4 kamili asubuhi akiwa na msafara wa magari zaidi ya 4 na walinzi wake takribani 30. Alipofika alipokelewa na mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Ruge Mutahaba na kufanya mazungumzo na waandishi wa habari kisha uongozi wa kituo hiko. Akizungumza na waandishi wa habari, Askofu Gwajima amesema kilichomfanya afike pale ni kutoa pole kwa sababu yeye ni sehemu ya sababu za uvamizi huo na isingekuwa busara watu wavamiwe kwa sababu yake na asifike kuwapa pole.
Nimekuja kwa sababu kilichowafanya wavamiwe na kuwa traumatized ndani yake, I was the part of the story. Kwa hiyo nikaona kwa sababu story ya kuvamiwa kwao na kuharasiwa kwao, niko ndani ya the main story. Nikaona it wouldn't be wise kwamba watu wamevamiwa, I am part of the story, alafu nisiende kuwafanyia consolation. Kwa nilichokuja tu ni kuwapa faraja na kuambia kwamba muendelee na maisha ya kawaida, na pia kuambia kwamba sio kama watu wanavyolichukulia kisiasa. Hili sio jambo la kisiasa. There is nothing bad na rais wa Tanzania tunampenda, tunamsupport.
Meya wa Ubungo Boniface Jacob amewasilisha mashtaka matano dhidi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda mbele ya Sekretariat ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Akizungumza mara baada ya kuwasilisha mashtaka hayo, meya huyo amesema amepeleka mashtaka hayo kama mwananchi na mkazi wa Dar es Salaam anayechukizwa na vitendo vya ukiukaji wa maadili ya uongozi vinavyofanywa na mkuu wa mkoa. Jacob ameyataja mashtaka aliyowasilisha kuwa ni pamoja na kugushi vyeti, kutumia mali za watuhumiwa wa dawa za kulevya, kupokea zawadi bila kuarifu umma, matumizi mabaya ya ofisi za umma na kuwadhalilisha watendaji wa serikali. Na katika michezo, uongozi wa timu ya Azam FC umesema kuwa baada ya kutolewa katika michuano ya kimataifa, sasa wanaelekeza nguvu zao kwenye kombe la shirikisho ili kupata nafasi ya kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya kimataifa mwakani. Hayo yamebainishwa na ofisa habari wa timu hiyo Jafar Idi wakati akitoa tathmini ya timu hiyo baada ya kuondolewa katika mashindano ya kombe la shirikisho Afrika. Idi amesema timu yake ilifanyiwa hujuma nyingi na Mbabane Swallows ikiwa ni pamoja na kuwekewa dawa katika vyumba vya kubadilishia ambazo lengo lake lilikuwa ni kuwanyong'onyeza wachezaji.
Lakini niseme tu kwamba fujo zilizotokea ni nyingi. Alipigwa viongozi wetu mkuu ambaye ni CEO wetu Said Kawemba. Vyumbani tumekwenda tukakuta hali sio nzuri, wamepuliza chemicals ambazo sio rahisi mtu kuweza kuafford kukaa humo ndani. Kwa hiyo ilibidi wavalie jezi Kwenye vyumba vya kuamini kwenye basi letu, na ilibidi wakaguliwe katika corridor ili wasiingie kule vyumbani. Kwa shauri match commissioner alikuwepo na alishuhudia vitu vyote ambavyo vimetokea.
Mpaka hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa za kina usikose kununua magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen, Mwanaspoti hapo kesho. Pia tembelea kwenye mitandao yetu.